Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ambayo mmeyatoa, kama nimewanukuu vizuri kwamba Faustine ulisema huna shangazi, ndugu yangu akasema hana shangazi, na kila mmoja hapa kati yetu anaweza akasema hana shangazi.
Ila anatarajia kupata.
Na mmekuja mmeniambia kwamba ukiwa na mwili hivi angalau umenyanyua gym ndo mashangazi wanakuwa wanachachao. Kwa maana hiyo yawezekana sisi hapa kati yetu hatuna mashangazi kwa kuwa hatuna miili au?
Hapana, sio kweli. Yaani kwamba unajua si vijana tunajifanya muda mwingine sisi tunakuwa kama biashara. Unajua kuna mwanzo nikawa najua tu kwamba mwanamke ndo anafanya biashara. Maana watu huwa wanasema ni biashara, ni mwanamke pekee huwa anafanya biashara afu bidhaa anabaki nayo. Kwa hiyo sasa ukija na sisi wanaume huwa tunataka tukuingiza kukopi. Yaani tunakopi kwa wadada, tunajipesti sisi. Kwa maana ya kwamba unavyokaa unavyoingiza matamanio, yani kwa maana mimi na yani sijui nieleze vipi vizuri zaidi. Kwamba mfano na nakuwa na gym, nafanya gym, si ndio? Mwili wangu mimi vile unavyokuwa mkubwa unavyotanuka. Sawa? Sio kila mshangazi labda atapenda mimi jinsi nilivyo. Sawa? Pia kuna baadhi hao au mashangazi watasema bana, mimi nampenda fulani kutokana na jinsi alivyo kwa sasa. Unaweza ukawa na mtu ambaye unamfahamu, umefahamiana naye, amekulea kutoka mdogo, lakini akikuangalia kwa umbile ambalo upo nalo hapo mwanzo na umbile ambalo upo nalo sasa inakuwa ni tofauti, kwa sababu labda kuna vitu ambavyo umetengeneza kwa kumshawishi yeye, lakini huenda ukawa umefanya sio kwa niaba ya kwake yeye, lakini ukaingiza matamanio kwake, akawa amekutamani. Sasa ili akupate atatumia mbinu gani? Ndio kwa maana hivyo naweza nikasema lazima atatumia kipato alichokuwa nacho yeye sasa. Sawa, hapo mwanzo ulisema ndugu yangu alishakuwa na mshangazi kutolewa out. Kwa hiyo sasa ndio utakuta mshangazi sasa unakutoa out hivyo, yani ili kukuingiza zaidi katika mitego ambayo yeye ameidhamiria kwako wewe.
Kwa mujibu
Na hiyo pia nataka kuongezea hapo. Na hivi sasa pia kuna wimbi kubwa la tuseme, nitumie msemo tuseme ni makakapoa, lakini sio ambao
Kuna makakapoa pia.
wapo, yes, kuna madada poa na makakapoa, lakini hao makakapoa tu kuna tafsiri mbili.
Makakapoa wanafanya staili gani? Hapo tuweke wazi kidogo.
Wapo ya kwanza ni ile ambao wame left group.
Okay.
Yes, wanatumia hiyo. Alafu ipo ya pili ambayo hawaja left, ila wao kazi yao ni tuseme kama ile dada poa. Wale dada poa si unaenda hao wanalipwa na madada. Yaani anapigiwa simu ni kazi yake, bwana mimi leo nahitaji show ana Yes, ipo hiyo, nimeshafuatilia mpaka kuna mtu niliweka status akaniambia huyo mama yako dada yako na nimempenda.
Yeah.
Kama ana shilingi ngapi mwambie nitafute. Yes, yaani mimi kuna baadhi ya watu kama wangapi watatu utafiti huo nao.
Ndugu yangu Faustina anajionea maajabu.
Yes, yaani zamani nilijua kuna makakapoa kwamba ni wale ambao wame left group, lakini wapo ambao hiyo makakapoa hivi sasa inatumika inatumika mara mbili. Maana yake kuna hao makakapoa ambao wame left, lakini kuna makakapoa hivi sasa ambao kazi yao kwenda kama ni utakuta Tabata au kwenda wapi, dada akampenda yule pale, anamchukua bwana, mimi twende leo show masaa mangapi, saa ngapi, utalipa shilingi ngapi?
Yaani analipostiwa.
Hivyo hao wapo vijana wenzetu.
Kwa mujibu wa mazungumzo ya tuliokuwa tumezungumza hapa, nikirudi kwa Faustine, mwanzo alisema kwamba kwa mujibu wa takwimu inavyoonyesha wanaume wamekuwa wachache kuliko idadi ya wanawake. Sasa huu uchache wa wanaume uliopo na wanaume hao ambao ni wachache waliopo na hao hao kujichomeka chomeka kwa mishangazi, hii hauoni kwamba inaweza ikapelekea kuongeza idadi kubwa ya wadada wasichana ambao hawajafikia level ya ushangazi kuendelea kutaabika mitaani kwa kutokuwa na mahusiano na maalum?
Aha. Na naweza nikakwambia kwamba hawa mishangazi hawataisha kwa sababu naona ni generation kabisa, kwa sababu kijana wa kiume ambaye angetakiwa kuwa katika mahusiano na binti wa rika lake anaenda kwa nani, mwanamke ambaye anamzidi rika, si ndio? Sasa kuna namba ya mabinti Huku wanakosa hiyo huduma ya kuwa kwenye mahusiano. Yaani hawafurahii mahusiano wakiwa bado vijana. Unaona? Sasa umri unaenda pasipo kufurahia nini hayo maisha ya mahusiano wakiwa kwenye kipindi cha ujana wao. Sasa wakishakuwa ndo wanaitaka ile hatua sasa ya ujana ambayo iliwapita au fursa iliyowapita wairudie. Sasa kuirudia kwao ndo tena wanatafuta nini? Vijana tena.